Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika majaribio ambayo wanazuoni wetu wameyajaribu ni hii ni dua ambayo kwamba huwa inasomwa baada ya adhani ya salatul fajri na kubaila salatul fajri, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Madarijus Salikina asema man admana ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, yule ambaye kwamba atakuwa na mazoea kusoma dua hii ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, bimaana baina al-adhan al-fajri wa salat wa qubaila salat al-fajri wa qubaila salat al-fajri, ni kwamba lam yamut qalbuhu awrathahu Allahu bidhalika hayata al-qalbi, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu humrithisha mtu kama yule mwenye kusoma dua hii uhai wa moyo na wa akili, wal aqli, na moyo wake lam yamut qalbu, na moyo wake haufi baada ya kwamba wewe una mazoea ya kusoma dua hii ya hayyu ya qayyumu baada ya adhana ya alfajiri na kubaila salat alfajri mara 40. Usome mara ngapi? 40. Kuna wengine wamewekeza wirdul fajri, baada ya wirdul fajri ndio huleta dua hii, na madarisi zetu nyingi utazipata za soma wirdul fajri na dua kama hizi, kwa sababu wanazuoni wetu wamezijaribu na wakaona manufaa yake, kina Imamu Shatibi, kina Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kina Ibn Taymiyyah na wengi, hatuna uwezo wa kuwataja. Ni maana utosheke ya kwamba mwenye kusoma dua hii ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta kabla ya salati alfajri, Mwenyezi Mungu huisha moyo wake, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, na akili yake huika na moyo wake hautokufa baada ya usomaji wako wa dua kama hii. Kwa hivyo tufanye ni wingi wa kusoma dua hii na tuamke mapema ili tupate wakati wa kusoma dua kama hii kabla ya salati alfajr. Sadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila wa salamu alaykum wal afwa minkum.